Yalidu illa fajiran kafara, kila mtoto anayezaliwa azaliwa hali ya kuwa ni kafiri tena ni fajir. Kijana vipi atakuwa ni fajir, atakuwa ni kafir, ni kafir? Na ilhali ya kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa huzaliwa ilhali ya kwamba kwenye umbile la Kiislamu. Hii pia ni itibaru ma yakunu, kwamba akiwa mkubwa huyu kijana atakuwa na hali gani? Atakuwa ni kwamba ni fajir, ni kafir, illa fajiran kafara. Sasa Mwenyezi Mungu alimruzuku Nabii Allah Ibrahim Ismail alayhi salam. Ismaili kama huyu akawa ni kijana mwema mwenye kushirikiana na mzee wake katika kufanya mema. Mema walioyafanya ni yapi? Baba Ibrahim na kijana Ismail wakashirikiana katika kuinua kuta za Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u yeye na nani? Wa Ismail, wakawa watakuwa ni wenye kushirikiana baba na kijana katika kujenga jiwe takatifu, nao ni Al-Kaaba. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hii ni kuonyesha kwamba mzee yoyote ataka aombe kijana alokuwa mwema, si mujaradi wa kijana. Kwa sababu gani? Yarithuni wa yarithu min ali, ili yule kijana aweze kushikia hatamu za uongozi baada ya kuzeeka kwako au baada ya kuondoka kwako duniani. Baada ya kufa kwako uwe umeacha nyuma yako vijana wema ambao watashika kazi ya kuendesha dini, kazi ya Uislamu, kazi ambayo kwamba wewe baba ndiyo unaobashiriana wakati kama huu, wewe ndio kazi yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awakuze vijana wa hapa kwenye njia njema, waweze kufuata nyendo za wazee wao. Bila shaka tukiona vijana ni wema, ina maana kwamba wazee ni wema. Idha ghaba al-aslu fal-aslu, idha ghaba al-aslu falfi'lu dalil. Asili ya mtu ikiwa hajulikani, basi vitendo vitakujibu asli ya ule. Na Waswahili pia hukwambiwa mti hutongewa na tunda lake. Kwa hivyo kijana akiwa ni mwema, ina maana kwamba wazee walomlea, fa abawahu yuhawidani au yumajisani au yunasirani, wazee ndio watampeleka ule kijana kwenye njia gani? Kwenye unaswara, kwenye uyahudi, kwenye umajusi, awe na dini asiwe na dini, awe mwongofu awe mwema. Kwa hivyo wazee tuna kazi ya kusimamia vijana wetu ili waongoke, wawe ni vijana wema kama sisi wazee tulivyokuwa wema. Dalili ya kuonyesha kwamba hawa vijana ni wema ni kwamba wazee wao ni wema, walishikamana na mema, walishikamana na mazuri, walishikilia mambo ya mawalii, mambo ya watu wema, na hawa vijana watarithi bila shaka yalokuwa mema. Hapa si mahala pa kutawilisha zaidi, isipokuwa nitatosheka kwa hayo niloeleza. Pengine tutapata tena majali mahala pengine kwenye maulid na tutaelezana kwa urefu insha Allah taala. Lakini nawapongeza tena Watanzania. Leo sisi twajihisi si wa Kenya bali ni Watanzania wenzenu. Twajihisi kwamba sisi hatutoki Kenya, kama kwamba tuko tumezaliwa hapa, kwa sababu ya ile tangamano lenu na sisi na kutupokea kwenu na kutukaribisha kwenu na yale munayoyatenda yote kwa jumla, twajihisi sisi tuko nyumbani. Wapi? Kenya. Au hatuko Kenya, sisi hatukuzaliwa Kenya, labda tumezaliwa hapa Tanzania, kwa sababu tumekuwa ni dhurriyatun ba'dhuha. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tunakushukuru Alhabib kwa kutuzawadia zawadi nzuri kupitia aliyo mudiri. Nashukuru sana, Mungu akulipe kila la kheri. Muzidi kutuombea dua, tuendelee kuwa mababa wazuri kweli, tuwe wazuri kweli kama mlivyotudhania, tuwe iwe kweli inshallah. Mungu atie kheri. Ya Alhabibi, ratiba ni kwako kama tunamalizia.
Basi kama kuendelea tuendelee.
بالقبول وتمام كل سؤل وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب فقنا وفقنا وبركات لنا
ووفقنا وفقهم لما ترتضي قولا، وارزق الكل حلالا دائما وخلاف علمانا.
ربنا وصلح لنا كل وقرنا بالرضا منك العيون، واقض ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وأخبر سرك من ستن. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه لناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء ولصاحب المصابيح الغرر.
Hadi hii ni yako, Allah kakutunukia. Hii ni yako, Allah kakutunukia. Markazi, markazi heko, markazi heko. Yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Markazi, markazi yako. Ni makubwa mambo yako, ni mengi, ni mengi yaliyo kwako, ni mengi yaliyo kwako, ni makubwa mambo yako, ni mengi, ni mengi yaliyo kwako, ni mengi yaliyo kwako. Kakupa we Mola wako, wape na wana kujua. Kakupa we Mola wako, wape na wana kujua. Markazi, markazi yako. Markazi yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Markazi, markazi yako. Hizi ni baraka zako, umepewa, umepewa zoni zako, umepewa zoni zako. Hizi ni baraka zako, umepewa, umepewa zoni zako, umepewa zoni zako. Na sote twachota kwako, karima kakujalia. Na sote twachota kwako, karima kakujalia. Markazi, markazi yako, markazi yako. Yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Hadi ya hii ni yako, Allah kakutunukia. Markazi, Gaza yazagaza hapa huko, yazagaza mambo yako, ni nuru yako yazagaza, yazagaza hapa huko, yazagaza hapa huko, taajabu hapo hapo na Lamu umetulia, taajabu hapo hapo naamu umetulia, markazi markazi yako, markazi yako safi, yako safi, mambo yako ko safi, hadi ya yele yako kutunukia, hadi ya yele yako kakutunukia, markazi wewe kwetu ndiyo mbeko, ni hakika, ni hakika si vituko, ni hakika si vituko, wewe kwetu ndiyo mbeko, ni hakika, ni hakika si vituko, ni hakika si vituko. Sisahau wema wako Karima kakujalia, sisahau wema wako Karima kakujalia, markazi markazi yako, markazi yako, yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako, hadi ya yele yako Allah kakutunukia, hadi ya yele yako Allah kakutunukia, markazi markazi yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ishara kutoka kwa viongozi wetu, taarifa iliyokuwepo mbele yetu baada ya shughuli hii adhimu, insha Allahu taala tunataraji kabuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wageni wetu usafiri huko nje hapa, tutarudi kule juu na swala ya dhuhuri na mengine yatakuwa kule juu. Kwa wenyeji wote tutaswali ya dhuhuri hapa na tabaruku yetu itakuwa hapa hapa, na zefe insha Allahu taala itaanza baada ya swala ya alasiri. Raha si raha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi jana ulikuwa Lamu, sio?
Naam.
Nakuuliza, mwezi jana, mwezi uliokwisha ulikuwa Lamu?